Mwana HAS-BLLION. Unaambiwa SARAH ameamua kumvaa DIAMONDPLATNUMZ.
Uno oh, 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 oh. Inawaokoa makahaba baba, kuna walotoa meno saba baba, nimtoae chini.
Amemvaa kwa sababu DIAMONDPLATNUMZ ameimba wimbo ambao unaenda kwa jina la Bado Sana,
Asema uno, everybody say uno.
Mjomba Chumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti. Cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye muziki.
ambao ameshirikishwa na Lavalava, lakini mle ndani kuna mistari fulani hivi ambayo inasemekana kwamba ilikuwa ni sehemu mojawapo ya majibu ambayo alikuwa na wajibu wale wote ambao ni watesi wake, lakini pia ikabidi aweze kupiga vijembe fulani hivi ambavyo SARAH amevisikiliza, yani wimbo ameusikiliza mwanzo hadi mwisho.
Atikisa Kigali ndo atusalimii, ndio maana demu wake wanamnani.
Na mara baada ya kuweza kusikiliza pia nadhani alipata nafasi ya kuweza kutafasiriwa yale ambayo yalikuwa anaimbwa mle ndani, na at the end pia ikambidi na yeye pia aweze kutoa maoni yake kwa kile ambacho kimejitokeza. Kwa kweli kabisa, SARAH kwa upande wake anamwambia DIAMONDPLATNUMZ hajapendezwa na huo wimbo, na kwa kile ambacho amekiimba ndani hajafurahishwa nacho, na anamkataza kuendelea kufuatilia baadhi ya mambo ambayo sometimes huenda hawajui. Yeah, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba SARAH pamoja na DIAMONDPLATNUMZ walikuwa na ukaribu kipindi cha nyuma kabla ya HARMONIZE kuwa na ukaribu pamoja na yeye, lakini pia unaambiwa SARAH inasemekana mara baada ya kuwa na ukaribu na HARMONIZE ndo alikuwa chanzo cha HARMONIZE pia kutoka pale WCB kwa mjibu wa maneno ya wananzengo. Sasa mimi nikwambie tu ya kwamba SARAH inasemekana pia ndo sababu pekee ambayo ilimfanya HARMONIZE kujiengua ndani ya WCB kwa mjibu pia maneno ya watu, na sababu kubwa zaidi wanasema kwamba alikuwa anatamani kumwona HARMONIZE anajitafuta, HARMONIZE anakuwa HARMONIZE, na at the end pia ana uwezo wa kusimama na kufanya mambo ambayo yeye binafsi anakuwa anatamani kuyafanya. Sasa unaambiwa mara baada ya SARAH kusikiliza wimbo wa Bado Sana,
Atikisa Kigali ndo atusalimii, ndio maana demu wake wanamnani.
basi unaambiwa SARAH hajapendezeshwa na kile ambacho kimejitokeza, na of course pia ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuandika ujumbe mzito ambao imekuwa ni sehemu ya vita ambavyo kwa upande wake yeye ameamua kudokeza watu ya kwamba sijapendezwa kabisa na kile ambacho kimeweza kufanyika. SARAH akatuandikia ujumbe ambao unasomeka hivi.
Me Konde Boy Jeshi from the most expensive gang on the game for everybody. Man, first of all, hope you're safe though, so keep staying home, usitoke nje, lakini pia nawa maji kwa sabuni kwa sekunde 20. Lakini pia remember to use sanitizers kwa wale ambao wanaenda kuhangaika na vitu tofauti tofauti. Yeah, so protect yourself kama wataalamu wa afya wanavyosema. Yeah, don't go out. But on top of that, I just want to wish you happy Easter.
Ameandika kwa lugha ya Kiingereza by the way.
Wewe na familia yako.
Anasema hivi: I'm surprised on what is going on about me and HARMONIZE on social media.
The boy is wishing you.
I wonder why people they are making wrong stories about me and him. As a human, there could be misunderstandings between us, and I cannot take situations for granted because I'm not cheap as people could think. I stayed in a relationship with him for 4 years and more, and there were no these stories. If there is anyone out there using this misunderstanding for their own benefit, I want them to know that it is very long. I even had a script to some people from the industry insulting him, and it's not at the first time, I guess. Tanzania is my second home. I can't hurt anyone since I respect each of you. You are my family, and whatever happens is for a reason. Maybe was not God's plans, or maybe we just need a space for some time or forever gone. But I will always respect him. Take care and take peace and not this is a holiday time. Sasa kwa lugha yetu fulani hivi ya Kiingereza, tukirudisha kwa lugha yetu ya Kiswahili hapa, ni sawa na tuseme hivi:
Asema uno, Everybody say uno.
Nimeshangazwa na yale ambayo yanaendelea kuhusiana na mimi pamoja na HARMONIZE kwenye mitandao ya kijamii.
Uno, oh, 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 oh. Inawaokoa makahaba baba. Kuna walotoa meno saba baba.
Ninashangazwa na watu wanaotengeneza habari za uongo kuhusiana na mimi pamoja na yeye.
Nilitoa echi baba leo ni A, E, I, O, uno.
Sisi kama binadamu, kutoelewana ama mitafaruku ni sehemu ya maisha, na mimi siwezi kulichukulia hili jambo kama sehemu nzuri ya kumfanya yeye aumie zaidi. Hakika mimi siyo mwanamke rahisi rahisi tu kama ambavyo mnaweza mkawa mnadhania. Nimekaa na yeye kwenye maisha ya mahusiano kwa zaidi ya miaka 4 na nimekaa naye zaidi ya miaka 4 by the way. Lakini pia hakukuwahi kutokea hadithi na story kama hizi, bali sisi tulikuwa tunaishi vizuri tu. Lakini kama kuna mtu pale anachukulia hili kama sehemu ya faida, naomba nimwambie kwamba anakosea. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kupata baadhi ya maandishi ambayo ni kutoka kwa baadhi ya watu ambao wako kwenye mziki ambao wametumia muda wa kuweza kumuumiza kwa design kama hiyo. Nadhani sio mara ya kwanza. Akacheka mwenyewe, then akaendelea kwa kusema kwamba siwezi kumuumiza, hakika ninamheshimu na ninaheshimu kila mmoja. Tanzania ni sehemu ya nyumbani kwangu, yani ni sehemu pia ya nyumbani. Kama Mwenyezi Mungu amepanga sisi tuweze kuachana, basi tutaachana, lakini pia kuna uwezekano tukawa tumejipa nafasi ama tukawa tumeachana mazima. SARAH akaandika hivyo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na ameandika haya yote DIAMONDPLATNUMZ akiwa yuko Southern Sudan. Sina budi kuacha na kile ambacho alikuwa anakifanya Southern Sudan, lakini pia niambie mwana HAS_BILLION, yapi ni maoni yako kulingana na hiki ambacho kimeandikwa na SARAH?
Atikisa Kigali ndo atusalimii, ndio maana demu wake wanamnani.
I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.